Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kabla ya kutoa maelezo kuhusu mswada huu nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha sote kuwepo hapa kushiriki katika mkutano huu wa 16 wa Bunge la 12 na kwa kuniwezesha kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuwasilisha bungeni mswada wa marekebisho ya sheria zinazohusu ulinzi wa mtoto wa mwaka 2024, The Child Protection Laws Miscellaneous Amendments Bill 2024. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia fursa hii kuungana na bunge lako tukufu katika kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kuiongoza nchi kwa umahiri na mafanikio makubwa katika nyanja zote, ikiwemo kuboresha sekta ya ustawi na maendeleo ya jamii. Mengi yamefanyika chini ya uongozi wake na sote ni mashahidi wa jitihada anazochukua katika kuiongoza na kuitangaza nchi kimataifa kwa maendeleo ya taifa na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa pongezi na shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko Mbunge, Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania, na mawaziri wote kwa kazi kubwa wanayoifanya katika kuwaletea maendeleo wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe mwenyewe Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wenye viti wa Bunge kwa kuongoza na kusimamia vikao na mijadala ndani ya bunge letu kwa umahiri na kwa kuzingatia sheria na kanuni zinazoliongoza bunge hili. Ninawapongeza pia waheshimiwa wabunge kwa kuendelea kutekeleza ipasavyo wajibu wao wa kikatiba wa kutunga sheria pamoja na kuisimamia serikali. Mheshimiwa Spika, aidha niwapongeze Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi Mbunge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete Mbunge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi Mbunge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama Mbunge kwa kuendelea kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Afya, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Azara Chana Mbunge kwa kuendelea kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Jerry William Silaa Mbunge kwa kuendelea kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Balozi Mahamud Thabit Kombo Mbunge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Deogratias John Ndejembi Mbunge kwa kuaminiwa na kuteuliwa kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na waheshimiwa manaibu waziri wote walioaminiwa na kuteuliwa na Mheshimiwa Rais katika wizara mbalimbali. Mheshimiwa Spika, nampongeza Mheshimiwa Hamza Said Johari kwa kuteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Vile vile pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile Mbunge kwa kushinda uchaguzi wa kiti cha mkurugenzi mkuu wa Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika. Hongera sana kwako Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, kipekee niishukuru sana kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii inayoongozwa na mwenyekiti Mheshimiwa Fatma Hassani Tofik Mbunge na makamu wake Mheshimiwa Riziki Saidi Lulida Mbunge pamoja na wajumbe wa kamati hii kwa ushirikiano na ushauri waliotupatia wakati wa kupitia na kuchambua mswada huu mbele ya kamati hiyo. Kamati hii ilifanya kazi kubwa na nzuri sana ya kuchambua mswada huu kwa makini na kuishauri serikali kuboresha mswada huu. Serikali imezingatia ushauri wa kamati na imeleta jedwali la marekebisho kwa kuzingatia ipasavyo ushauri huo muhimu. Mheshimiwa Spika, ninatoa shukrani zangu za dhati kwa Wizara ya Katiba na Sheria, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mahakama ya Tanzania, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, wadau wa maendeleo na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ushirikiano waliotupatia katika mchakato mzima wa mapendekezo ya marekebisho ya sheria zinazohusu ulinzi wa mtoto. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, Ninaomba nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kuwa waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Ninamhakikishia kuwa nitaendelea kutekeleza majukumu yangu kwa weledi, uaminifu na ufanisi mkubwa ili kuliletea taifa letu maendeleo. Mheshimiwa Spika, mswada wa sheria zinazohusu ulinzi wa mtoto ambao uko mbele ya bunge lako tukufu unapendekeza kufanya marekebisho ya sheria tatu ambazo ni sheria ya makosa ya kimtandao sura ya 443, sheria ya mtoto sura ya 13 na sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21. Mheshimiwa Spika, madhumuni ya mswada huu yanalenga kuondoa upungufu uliojitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti ya sheria hizo ili kuimarisha ulinzi na maslahi bora ya mtoto. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu kuu nne, ambapo sehemu ya kwanza inahusu masharti ya utangulizi yanayojumuisha jina la mswada na namna ambavyo sheria mbalimbali zinapendekezwa kurekebishwa katika sehemu zake. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya makosa ya kimtandao sura ya 443, ambapo kifungu cha 3 kinapendekeza kurekebishwa kwa kufuta na kuboresha baadhi ya tafsiri za misamiati kwenye sheria na kuongeza misamiati mipya. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha tafsiri za misamiati iliyopo na kutoa ufafanuzi wa misamiati mipya ambayo itatumika katika sheria husika. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuweka masharti yanayohusiana na makosa ya unyanyasaji na utumikishaji wa kingono kwa watoto kwa kutumia nyenzo za tehama. Lengo la marekebisho haya ni kuwalinda watoto kutokana na kuwepo kwa ongezeko la matukio ya uhalifu wa kingono dhidi ya watoto kupitia nyenzo za tehama zinazotumika kuwashawishi, kuwatishia au kuwaonesha watoto pornografia kwa lengo la kuwashawishi kushiriki katika matendo ya kingono. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 19 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza tafsiri ya msamiati uhalifu dhidi ya binadamu ambao umetumika katika sheria lakini haukuwa umetafsiriwa. Lengo la marekebisho haya ni kutoa ufafanuzi wa msamiati kwa kurejea tafsiri ya msamiati huo kama ilivyoainishwa katika mkataba wa Roma wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai na kurahisisha utekelezaji wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 19A kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka masharti yanayozuia mtu au mfumo wa kompyuta kutekeleza kitendo cha kigaidi na kuweka adhabu kwa mtu anayekiuka masharti hayo. Lengo la marekebisho haya ni kudhibiti na kuzuia vitendo vya kigaidi vinavyoweza kutendeka kwa njia ya kompyuta au mifumo ya kompyuta. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 49 kinapendekezwa kufutwa na kuandikwa upya ili kuweka masharti yanayohusu adhabu kwenye makosa yanayotendwa na kampuni au taasisi. Lengo la marekebisho haya ni kuainisha namna ya kushughulikia uhalifu unaotendwa na kampuni au taasisi na kuhakikisha kuwa wakurugenzi wa kampuni wanawajibika kwa uhalifu wa kimtandao unaofanywa na kampuni au taasisi wanazozisimamia. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 50 kinapendekezwa kurekebishwa ili mamlaka ya kufifilisha makosa yasihusishe makosa ya udhalilishaji wa kingono kwa watoto. Marekebisho haya yanalenga kufanya adhabu kwa makosa ya udhalilishaji wa kingono dhidi ya watoto itolewe na mahakama pekee kutokana na uzito wa makosa hayo. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya mtoto sura ya 13 ambapo kifungu cha 3 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuta baadhi ya misamiati na kuiandika upya, kurekebisha na kuongeza baadhi ya tafsiri za misamiati. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha tafsiri za misamiati inayotumika katika sheria hiyo ili kuendana na muktadha uliokusudiwa na kutoa ufafanuzi wa misamiati ambayo haikuwa imetafsiriwa ili kuwezesha utekelezaji wa sheria hiyo. Aidha, kifungu cha 14 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuainisha ukomo wa chini wa adhabu. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha kwamba adhabu inayotolewa inaendana na ukubwa wa kosa husika. Mheshimiwa Spika, Kifungu cha 22 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuondoa dhana ya shule za maadilisho na badala yake kuweka dhana inayokusudiwa katika kifungu hicho ambayo ni makao ya malezi ya watoto waliotoroka kutoka sehemu waliowekwa kwa amri ya mahakama ya uangalizi baada ya kuondolewa kwenye familia zao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo uhanga wa ukatili, mazingira hatarishi. Mheshimiwa Spika, vifungu vya 32 na 53 vinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kurekebisha makosa ya kiuandishi na kuondoa masharti yanayojirudia katika sheria, kwa kuwa mamlaka ya kutengeneza kanuni kuhusu malezi ya kambo tayari yameainishwa katika kifungu cha 157. Marekebisho mengine katika kifungu cha 53 yanalenga kurahisisha utaratibu wa uwasilishaji wa maombi ya malezi ya kambo kwa kuondoa mlolongo mrefu uliopo sasa. Mheshimiwa Spika, aidha kifungu cha 36 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuongeza sharti la ulazima kwa mahakama kuzingatia taarifa ya uchunguzi wa kitaalamu kutoka kwa afisa ustawi wa jamii wakati wa kutoa amri ya kugharamia vipimo vya vinasaba. Lengo la marekebisho haya ni kuiwezesha mahakama kufikia uamuzi wa haki na unaotekelezeka. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 45 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuweka masharti yanayomtaka afisa ustawi wa jamii kuandaa taarifa ya uchunguzi kwa ajili ya kutumika mahakamani wakati wa mashauri yanayohusu malezi, matunzo, uangalizi na haki ya kumuona mtoto. Lengo la marekebisho haya ni kuisaidia mahakama kupata taarifa ambazo zitaiwezesha kutoa uamuzi wa haki na unaozingatia maslahi bora ya mtoto. Kifungu cha 54 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kubainisha mamlaka za mahakama katika kushughulikia mashauri ya kuwasili watoto. Aidha, mahakama ya watoto inaongezwa miongoni mwa mahakama zitakazoshughulikia mashauri hayo ili kuongeza ufanisi na kupunguza mlundikano wa mashauri katika mahakama nyingine. Kifungu cha 55 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuondoa masharti yaliyojirudia katika kifungu kingine. Mheshimiwa Spika, mapendekezo yaliyokuwa yanapendekezwa kwa kifungu cha 56 yanapendekezwa kuondolewa kupitia jedwali la marekebisho la serikali ili marekebisho katika kifungu hicho yafanyiwe kazi zaidi kwa lengo la kuboreshwa na serikali kabla ya kuwasilishwa tena bungeni. Kifungu cha 50 kinapendekezwa cha 60. Kifungu cha 60 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuiondolea mahakama mamlaka ya kuruhusu mtoto kusafirishwa nje ya nchi wakati wa utoaji wa amri ya mpito kabla ya kukamilika kwa mchakato wa kuwasili mtoto. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha ulinzi kwa mtoto anayekusudiwa kuwasiliwa kabla ya mahakama kutoa amri ya kuwasili. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 71A kinapendekezwa kuongezwa kwa lengo la kuipa mahakama mamlaka ya kufuta amri ya kuwasili kwa manufaa ya mtoto baada ya kupokea maombi kutoka kwa mzazi, mlezi au ndugu wa mtoto aliyeasiliwa au mtu mwingine yeyote mwenye maslahi. Mheshimiwa Spika, mapendekezo katika kifungu cha 74 kilichokuwa na lengo la kupunguza muda unaotakiwa kwa muombaji wa kuwasili mtoto asiye Mtanzania kukaa nchini kutoka miaka 3 hadi 2 mfululizo yanapendekezwa kuondolewa kupitia jedwali la marekebisho ya serikali baada ya majadiliano na kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii kwa lengo la kuimarisha ulinzi na ustawi wa watoto wa Kitanzania. Aidha, marekebisho mengine katika kifungu hicho yanayopendekeza kuongeza muda wa kumlea mtoto kabla ya kumwasili kutoka miezi 3 hadi miezi 6 yanapendekezwa kubaki katika mswada na kupitishwa na bunge lako tukufu. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha na kurahisisha taratibu za kuwasili na kulinda maslahi bora ya mtoto. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 94 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kufuata takwa linaloelekeza kwamba halmashauri pale inaposhindwa kumpata mzazi au ndugu wa mtoto aliyepotea au kutelekezwa iwasilishe suala hilo kwa afisa ustawi wa jamii. Lengo la marekebisho haya ni kuondoa mkanganyiko, kwani mtendaji wa masuala ya watoto katika halmashauri ni afisa ustawi wa jamii wa halmashauri husika. Kifungu cha 96 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kurekebisha makosa ya kiuandishi katika masharti ya kifungu hicho kwa lengo la kupata mantiki iliyokusudiwa katika kifungu husika. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 96A kinapendekezwa kuongezwa kwa ajili ya kuanzisha na kurasimisha mabaraza ya watoto katika ngazi ya kijiji, Kata, wilaya, mkoa na ngazi ya taifa. Lengo la marekebisho haya ni kuwa na majukwaa yanayowafikia watoto na kujua changamoto zinazowakabili ili kuweza kuwalinda na matukio ya unyanyasaji na uhalifu katika jamii. Mheshimiwa Spika, kichwa cha habari cha sehemu ya 9 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuakisi maudhui ya masharti yaliyomo chini ya sehemu hiyo. Kifungu cha 97 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuanzisha na kutambua mahakama za watoto katika kila wilaya. Lengo la marekebisho haya ni kuwezesha utoaji haki kwa watoto kwa wakati na kuboresha ustawi na maslahi ya watoto. Vile vile, marekebisho haya yanalenga kuzingatia mikataba ya kimataifa kuhusu haki za watoto inayoelekeza nchi wanachama kuwa na mahakama za watoto kwa ajili ya kusikiliza mashauri ya watoto. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 99 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuondoa maneno next of kin katika masharti ya kifungu hicho ambayo kwa sasa hayatumiki na badala yake kuweka maneno next friend ambayo ndiyo yanatumika. Kifungu cha 100 kinapendekezwa kurekebishwa kwa kuboresha masharti ya kifungu hicho ili kuendana na marekebisho yanayopendekezwa katika mswada huu. Na pia kifungu hicho kinapendekeza marekebisho endapo mahakama itabaini kuwa muhusika katika shauri si mtoto, basi badala ya kuendelea na shauri kama ilivyo sasa, zitapaswa kuwasilisha shauri husika katika mahakama yenye mamlaka. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 102 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kumlinda mtoto dhidi ya uhalifu kwa kutoruhusu mtoto kuchangamana na wahalifu ambao ni watu wazima hata kama ni ndugu. Kifungu cha 103 kinapendekezwa kurekebishwa na kuweka masharti kwa mahakama kuhusu kuahirisha kesi zinazowahusu watoto wanaotuhumiwa kutenda makosa ya mauaji. Lengo la marekebisho haya ni kuharakisha usikilizwaji wa mashauri ya watoto na kuwalinda watoto hao dhidi ya kujifunza tabia za uhalifu gerezani. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya marekebisho katika kifungu cha 107 ambayo kupitia jedwali la marekebisho ya serikali yanapendekezwa kuhamishiwa katika kifungu kipya cha 101A yanalenga kuhakikisha kwamba mtoto anarekebishwa nje ya mfumo wa mahakama kwa makosa madogo ili kumsaidia kubadilika kitabia kupitia mifumo ya jamii iliyopo zikiwemo ofisi za ustawi wa jamii na vile vile kupunguza muda na gharama za uendeshaji wa kesi za watoto. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 115 kinapendekezwa kurekebisha kwa lengo la kumlinda mtoto ambaye amekinzana na sheria kwa kuhakikisha uwepo wa afisa ustawi wa jamii katika shauri linalohusisha mtoto. Kwa sasa masharti haya yapo kwa mahakama za watoto pekee na si katika mahakama za kawaida. Aidha, marekebisho haya pia yanampa Jaji Mkuu mamlaka ya kutengeneza kanuni zitakazoainisha utaratibu wa kuwadodosa watoto mahakamani. Mheshimiwa Spika, kichwa cha habari cha sehemu ndogo ya C ya sehemu ya 9 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuakisi maudhui yaliyo chini ya sehemu hiyo. Kifungu cha 130 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuweka utaratibu sahihi wa uwasilishaji wa rufaa kutoka mahakama ya mtoto kwenda mahakama kuu na kuondoa utata katika masharti hayo. Kifungu cha 151 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuweka mpangilio mzuri wa vifungu ndani ya sheria kwa kuondoa masharti yanayohusiana na makao ya watoto ambayo tayari yameainishwa na kubakiza masuala ya vituo vya kulea watoto wadogo na watoto wachanga katika kifungu hiki. Kifungu cha 155 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuondoa kasoro za kiuchapaji na kuwezesha utekelezaji wa masharti ya kifungu hicho kwa kuwa kifungu hicho kinatoa cheti cha usajili na sio leseni. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 157 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kuongeza maeneo ambayo waziri anaweza kutengeneza kanuni. Lengo la marekebisho hayo ni kuwezesha utekelezaji bora wa masharti ya sheria hiyo. Kifungu cha 158 kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kupanua wigo wa makosa ya ukatili wa kingono dhidi ya watoto. Lengo la marekebisho haya ni kuongeza ulinzi kwa watoto dhidi ya uhalifu wa kingono ambao kwa sasa unaongezeka kwa kasi, hasa kutokana na kukua kwa teknolojia na utandawazi. Kifungu cha 158A kinapendekezwa kurekebishwa kwa lengo la kukifanya kifungu hiki kuwa na nguvu dhidi ya masharti ya sheria nyingine kuhusu makosa ya ukeketaji wa watoto na kutoa fidia kwa wahanga wa makosa hayo. Mheshimiwa Spika, Sehemu ya 4 ya mswada inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria ya msaada wa kisheria sura ya 21, ambapo kifungu cha 33 kinapendekezwa kurekebishwa ili kumpa hakimu mfawidhi mamlaka ya kumwelekeza wakili kumwakilisha mtoto ambaye ni mshtakiwa inapothibitika kuwa mshtakiwa anapaswa kupata msaada wa kisheria. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha mtoto ambaye ni mshtakiwa anapata uwakilishi wa kisheria. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena, ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada wa sheria zinazohusu ulinzi wa mtoto kwa mwaka huu 2024 na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa Wabunge, hoja imeungwa mkono. Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa kuwasilisha hoja hii. Mheshimiwa Bunge, sasa nimwite mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii ili aje awasilishe hoja ya kamati. Kwa niaba yake Mheshimiwa mbunge wa Tarime Mjini, Mheshimiwa Michael Kembaki.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuniwezesha kusimama mbele yako, mbele ya bunge lako tukufu ili niwasilishe taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Ustawi na Maendeleo ya Jamii. Naomba taarifa hii ya kamati yote ingie kwenye taarifa rasmi ya Bunge. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 99(5) ya kanuni za kudumu za Bunge, leo Februari 2023, naomba kuwasilisha